Unajua enzi zetu wakati uko shule primary, uko sekondari ya mapema mapema ile, wala huwazi utakuwa nani. Lakini nilipokuwa sekondari nilikuwa naona DRC walikuwa wana airline na ilikuwa ina perform vizuri sana ndani ya Afrika. Sasa ukiona wale air hostess wao wanavyovaa na vikofia na vialama, nilikuwa napenda sana niwe kama wale. Sana sana sana. Lakini masomo yangu hasa ilikuwa science. Kwa hiyo kuna siku kakaangu akaniuliza, hivi ukimaliza kusoma unataka kuwa nani? Straight nikamwambia nataka kuwa air hostess. Akanambia mpumbavu mkubwa, kazi gani hiyo? Sasa katika kubishana akanambia hebu fikiria tena. Lakini baba yangu mzazi yeye alikuwa mwalimu na alikuwa anapenda sana mmoja kati ya watoto wake arithi kazi yake. Kwa alinipangia mimi, kwa bahati nilipomaliza form 4 Zanzibar kukaa kuna bachi ya kwanza ya wanafunzi wa diploma ya ualimu. Kwa hiyo akanipangia kwenda kule. Kwa sijaamua nataka kuwa nani hasa. Basi nikaenda mpaka chuo. Lakini usiku ule ule nikatoroka. Kakangu akaniambia hebu toka huko rudi nyumbani. Nikatoroka nikarudi nyumbani. Basi nikabakia nyumbani. Kabakia kama miezi miwili mitatu hivi ndio nikapata ajira sasa Ofisi Kuu ya Maendeleo kama karani wa kawaida, na safari ikaanza hapo.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Kwa hivyo tunatoka na umegusia hapo kwamba utotoni, shule, sekondari, tunapokuwa tunasoma tukiwa wadogo, wakati mwingine hatuna uelewa mkubwa. Ni changamoto zipi unafikiri unakumbuka nilipokuwa nikienda shule hiki kilikuwa kinanitatiza na ulifanya nini kukabiliana nacho?
Okay. Nachokikumbuka kwenye shule ya msingi, kama alivyosema babangu alikuwa mwalimu. Sasa mimi nilikuwa mfano, tukifanya utovu wa adabu darasani, darasa ambalo mimi niko, akifika haulizi na sasa Samia njoo, na nikitoka ananitandika fimbo za kweli kweli. Akisha naambia wanafunzi, mmemuona huyu? Ndio. Anaitwa nani? Samia. Samia nani? Samia Suluhu. Suluhu mwenyewe ndio nani? Wewe nani mwalimu? Sasa mtoto wa mtu mwingine afanye ujinga kama huu, mtanijua mie nani? Kwa ilikuwa ni mfano wa kupata adhabu kwa kuweka nidhamu kwa wengine. Hilo siwezi kulisahau siku zote. Hiyo ni kwenye primary.